Kwa niaba ya mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala Dr. Zaveri Benela, tungependa kuchukua nafasi hii kuwafahamisha wananchi kupitia kwenu waandishi juu ya uwepo wa zoezi la kuwekewa mikono ya bandia bila malipo kwa wenye uhitaji katika mkoa wa Dar es Salaam na maeneo ya jirani. Zoezi hili linatarajia kufanyika kuanzia tarehe 7 mpaka 11 ya mwezi ujao, yaani mwezi wa tatu ama Machi, na litafanyika hapa kwenye taasisi yetu ya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala kama nilivyosema. Kuwepo kwa zoezi hili ni matokeo ya ushirikiano wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala, ofisi ya mganga mfawidhi wa ofisi ya mganga mkuu wa manispaa ya Kinondoni, pamoja na wadau wa maendeleo katika sekta ya afya. Hapa na walenga taasisi ya Hand Project ambao ndio wamekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha zoezi hili linafanikiwa. Sisi kama hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala, hususan watumishi wa kitengo cha mifupa, kwa moyo mmoja kabisa tumeamua kujitolea ili kufanikisha zoezi hili na kuwasaidia wananchi wenye uhitaji waweze kupata huduma hii. Awamu ya kwanza, matarajio tulikuwa tumeangalia mfano wa shughuli hii iliyofanyika Mbeya. Matarajio kwa awamu ya kwanza kutokana na ugumu wa zoezi lenyewe, lakini na kuhakikisha kwamba kila mhitaji ambaye tumemhudumia amepata kilicho bora, matarajio ni kufikia wahitaji takriban 130, 150, na hii ni kulingana pia na ratiba ya wadau wetu, kwa sababu pia wanatoa huduma hiyo kwenye nchi nyingine. Lakini tutakapomaliza hili zoezi sio mwisho. Maana yake ni kwamba sasa tutakuwa tumefungua uwanja kwa ajili ya huduma hizi kuendelea kutolewa kwenye hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala. Narudia tena kukumbusha kwamba zoezi hili ni la bure, na sisi watumishi wa hospitali ya rufaa ya Mwananyamala hususan kitengo cha mifupa tumejitolea kwa moyo mmoja kwa ajili ya kufanikisha zoezi hili. Na tunaomba kupitia kwenu ndugu waandishi, taarifa hii iweze kuwafikia wananchi ili waweze kufaidika na uwepo wa zoezi hili na mazoezi mengine ambayo yamekuwa yakiendeshwa kupitia taasisi mbalimbali ambazo ni wadau katika kuchangia maendeleo ya sekta ya afya kwa kushirikiana na serikali yetu.